Huhitaji kutumia nguvu ili upone.
You don't need to use strength to be healed.
Huhitaji kufunga na kuomba ili upone.
You do not need to pray and fast to be healed.
Huhitaji kulia ili upone.
You don't need to talk.
Huhitaji kugaragara chini ili upone.
You don't need to rumble on the ground to be healed.
Unahitaji kuamini ili upone.
You just need to believe to be healed.
Amen.
Sema ndio.
Say yes.
Hii watakatifu wengi hasa walokole wameukosa ukweli huu.
This a lot of saints don't know, even their salvation. They miss this truth.
Ndio maana akifika kwa mchungaji au kwa mtumishi anafikiri ni kulia kutamsaidia, anafikiri kutia huruma kutamsaidia.
That's when they reach there to the pastor or to the servant of God, they think it is crying that will help them. They think showing mercy is what will help them.
Haleluya. Unaambia eleza shida yako, anagaragara chini.
You say, explain your problem, and they roll on the ground.
Na mimi nakwambia unanichelewesha naenda, kwa sababu kuna mtu mwingine anahitaji uponyaji pale.
And say, you're delaying me. Because there's a person who needs to be healed.
Mwenye imani halii, anaamini.
A person of faith does not cry. He believes.
Imani, imani ni kuingia kwenye viatu vya Yesu.
Faith. Faith is to enter in the shoes of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Nakwambia shetani uniwezi tena.
You say that tell the devil you cannot be anymore.
Hallelujah.
Amen.
Itafika wakati ukielewa siri hii, shetani hakuoni wewe tena.
It will reach a time when that the devil will not see you anymore.
Akitaka kuangalia anamuona Yesu.
He wants to see you, he sees Jesus.
Akitaka kugeuza anamuona Yesu.
He turns around and he sees Jesus.
Akitaka kufuata anamuona Yesu.
When he wants to follow, he sees Jesus.
Ndio maana lazima tukamilishwe katika imani.
That is why you must be completed in faith.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nasema pigia Yesu makofi.
I say clap for Jesus.